Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare kwa ajili ya kupata taarifa za kukufikia punde tunapo upload taarifa zetu. Na kwa taarifa tulizo nazo ni kwamba Tanzania 1, yani golikipa namba 1 wa timu ya Taifa Stars Tanzania 1, Aishi Manula ambaye pia ni golikipa namba 1 katika klabu ya Simba aliyejipatia umaarufu na mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi akiwa anachezea klabu zote, klabu ya Simba na Tanzania Stars, na kupelekea kuvunja rekodi, yani kuipelekea Simba kuifikisha robo fainali ambayo ndani ya miaka karibia 30 haijawahi fika. Pia Tanzania Stars, Taifa Stars imeweza kufika hatua ya Champions League, yani CAF Champions. Na katika swala hilo nani Aishi Manula ameweza kuvivutia baadhi ya vigogo vingi klabu kubwa yani barani Afrika na timu ya Super Sports United, yani klabu ya Afrika Kusini, klabu maarufu Afrika Kusini ambayo imeweza kuvutiwa na golikipa Aishi Manula na kupelekea kutuma mawakala wake. Na kuna taarifa za hivi karibuni ambazo zinasema kuna makubaliano yanaendelea kati ya klabu ya Simba na Super Sport United ambayo hadi sasa inacheza katika ligi kuu ya Afrika Kusini, yani tunasema ambapo hadi sasa hivi inashikilia katika nafasi ya 5 katika PSL, yani ligi kuu ya Afrika Kusini. Na kama unavyojua ligi ya Afrika Kusini ni ligi ambayo ina wapenzi wengi na pesa kibao. Kocha wa Super Sport United yani Kaitano Tembo ameweza kuvutiwa na kiwango cha Manula na kupelekea kuwatuma mawakala wake ambao inasadikika wanafanya mawasiliano ya mwisho mwisho, ambao klabu ya Simba imeogopa kuzitaja hizi taarifa ili kuokoa mashabiki wake asije kuchanganyikiwa, hasa katika kipindi hiki ambacho Simba iko kutafuta karata ngumu ya kuvuka hatua ambayo haijawahi kuifikia toka izaliwe, yani nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Super Sport United ambayo kwa jina lingine inafahamika kama Matsatsa Epitoli, ambayo ni klabu ambayo inapatikana katika mji wa Pretoria, Afrika Kusini, imeweza kuvutiwa na Aishi Manula, na sisi tunamtakia heri na mafanikio katika safari yake. Usisahau kusubscribe.